Kutoka Dodoma tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Kagera ambapo mamlaka ya vyuo vya ufundi stadi VETA kanda ya Ziwa imevifutia usajili vyuo 43 baada ya kukosa sifa, ikiwa ni mkakati wa mamlaka hiyo kukidhi mahitaji ya soko la ajira.
Uamuzi huo umetangazwa na mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa Hildegardis Bitegera wakati uzinduzi wa bodi mpya ya VETA kanda ya Ziwa uliofanyika katika chuo cha VETA mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka Kagera.
Baadhi ya wajumbe wa bodi mpya ya mamlaka ya vyuo vya ufundi stadi VETA kanda ya Ziwa wakiwa katika hafla fupi ya uzinduzi wa bodi hiyo ulioambatana na semina juu ya mwelekeo mpya wa mamlaka hiyo. Akizindua bodi hiyo, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ameitaka VETA kufanya marekebisho katika mitaala yake ili iweze kukidhi mahitaji katika soko la ajira.
Yapo malalamiko kutoka kwa waajiri kuwa wahitimu kutoka kwenye vyuo vya ufundi stadi hawana umahiri wa kazi unaohitajika kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma. Ili kuyatafutia majibu malalamiko haya, angalieni iwapo mitaala ya VETA inakidhi mahitaji ya soko la ajira, iwe ya kuajiri, ya kujiajiri au kuajiriwa.
Mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa Mhandisi Hildegardis Bitegera anasema ili kuendana na ushindani katika soko la ajira, tayari mamlaka hiyo imevifutia usajili vyuo 43 kati ya 90 vilivyopo katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Mara.
Kwa hiyo vile ambavyo havikukidhi vigezo, imepewa muda wa kurekebisha hiyo hali kupitia tena maandalizi yao upya ya vyuo, vifaa walivyo navyo, sifa za walimu, wale walimu wao wanaotoa mafunzo wawe na sifa stahili. Baada ya hapo wataomba tena upya ili VETA iende kuwakagua.
Mwenyekiti wa bodi ya VETA kanda ya Ziwa Juma Mokili anasema mwelekeo wa sasa wa mamlaka hiyo ni kuendana na sera ya serikali ya awamu ya 5 inayosisitiza umuhimu wa viwanda pamoja na ushindani katika soko la ajira.
Ya utendaji, lakini kwa bahati nzuri tunayo plani. Kulingana na soko la ajira, tayari VETA imekwisha jipanga ili kujua kwamba mahitaji ya soko ni yepi. Ni sehemu ambayo wajumbe wa bodi watapata mwelekeo na kwa kutumia plani hiyo kwamba mwelekeo wetu VETA kwa ajili ya kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano ambayo ni serikali ya viwanda ukoje.
Semina hiyo ya wajumbe wapya wa bodi ya VETA kanda ya Ziwa itahusisha mafunzo ya uandaaji wa mpango mkakati, utoaji wa taarifa za fedha pamoja na mahusiano ya mafunzo na soko la ajira. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Namna.